Sawa, wacha nijaribu kukuamini, lakini kama utanifanyia ujanja wa namna yoyote, Mwenyezi Mungu hatopenda na nitamwachia Mwenyezi Mungu atanilipia. Ila kama kweli upo kwa ajili ya kunisaidia, nitashukuru sana.
Binadamu wabaya, wabaya, binadamu, binadamu wabaya.
Kwa sababu swala la mke wangu limenichukulia muda sana, nashindwa hata kufanya mambo yangu, nashindwa kwenda hata kwenye kazi zangu. Kwa hiyo kwa sababu swala la mke wangu limenichukulia muda sana, nashindwa hata kufanya kazi zangu mwenyewe kwa sababu muda wote niko hapa. Kama unayoyasema ni ya kweli, nitashukuru. Natamani kumuona mwanangu, natamani kumuona mke wangu. Mimi naenda nyumbani kwangu, lakini iwe kweli. Nakuomba baba yangu. Sawa, baba Makanzu, Shemakanzu, nakuomba, nakuomba, nakuomba. Ila kama unanifanyia uhuni wa namna yoyote, haki ya Mungu onenaleka shindie ote wane ikonosha kwa nkongolima. Naenda namhitaji mwanangu na mke wangu. Naondoka kwa sababu ya wewe tu, umeniambia kwamba niondoke nikuamini. Bila shaka wamana wakashindie tabia ise. Otola la tabodulaka. Mzee.
Niliwaambia nitarudi. Namtaka mtu wangu. Jasmine! Jasmine!
Mashundu, naona umefaulu sasa ulichokuwa nakitaka. Umemuua mpenzi wangu Alikana. Umeridhika?
Nahisi nimeridhika kwa sababu nilikwambia usiponikubalia lazima nimuue mpenzi wako Elikana. Na sasa hivi nimemuondoa, hayupo tena duniani. Na hata hivyo ungekuwa na watoto ama wazazi na wenyewe ningewaua pia. Ungebaki peke yako. Wewe siwezi nikakuua hata siku moja. Na haitotokea.
Unadhani ulichokianza utakimaliza kirahisi eh? Sasa basi, karibu kwa vita, maana hautonipata hata iweje. Labda uniue na mimi, ila kama niko hai utasubiri sana.
Hapana, usimshike.
Kwanza inabidi uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, mke wako ameweza kurudi salama. Lakini kwa hawa ambao wamefanya uovu, mimi na watu pasi kuwahukumu. Wa kuwahukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nadhani sasa hata huko waliko watakuwa wameshaamka, maana tumewaacha wamelala. Mkolosai, nadhani huu ni muda sahihi ya wewe kurudi kwenye njia ya haki, njia ya Mwenyezi Mungu. Maana mimi na wewe sote ni ndugu, na undugu wetu ni wa imani, na maneno ya imani ni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tunaposema maneno haya tuna maana ya kuwa hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuwa na mshirika katika kuumba kwake. Na tunapotamka maneno haya tuna maana ya kuwa yaliyofanyika na yanayofanyika na yatakayoendelea kufanyika, mfanyaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye mmiliki wa hali zetu zote, afya, utukufu, udhalili, kupata na kukosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kamiliki uhai na umauti. Mkolosai, nadhani huu ni muda sasa wa kuweza kufanya dua ya pamoja na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mkeo ameweza kurejea akiwa salama.
Shehe, asante sana. Nimemwona kweli mke wangu. Na kweli wewe sio shehe wa mchongo. Kwa sababu hata uliponikuta pale kwa meli sikutaka kukuamini. Nilijua ndio wale wale waungaunga, waongo, matapeli. Kumbe matapeli ni wale wale ambao nilikuwa nao nimekaa nao. Kumbe watu wabaya ni wale wale ambao nilikuwa naishi nao. Baya zaidi waliniaminisha kwamba mke wangu amejifungua mtoto wa kiume. Kumbe mke wangu hajajifungua. Bali kulikuwa na mazingaombwe alikuwa ananifanyia. Nakushukuru sana shehe. Nakushukuru tena sana sana. Asante shehe. Sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu wa mbinguni ndo atakayekulipa kwa mema yako. We si ndugu yangu, sikujui hunijui, lakini umeamua kunisaidia. Nakushukuru sana ndugu yangu, asante. Lakini nikuombe kitu kimoja, umenizuia kumshika. Naomba tu nimsemeshe kama ni yeye, kwa sababu nimsemeshe tu na kuomba kama naruhusiwa.
Kwa sasa unaweza ukamsemesha, lakini haupaswi kumkumbatia kwa sasa wala kumgusa mpaka tufanye dua ya pamoja.
Sawa shehe, asante kwa kuniruhusu. Wife material, mke wangu Jasmini, mama Kijacho, ni wewe mke wangu? Ni yeye. Ni yeye shehe, ni yeye. Asante sana kwa kuniletea usingizi wangu, kitanda changu. Nakushukuru sana shehe. Yaani shehe, sawa, kuanzia muda huu. Asante sana shehe. Tukimaliza kufanya dua, naomba unisilimishe mimi na mke wangu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama vipofu. Nadhani kama tungelikuwa tunamjua Mungu tangu hapo mwanzo, hata haya asingetukuta. Kwa sababu Ibilisi shetani amepata njia kututumia kwa sababu tulikuwa ni vipofu, hatuoni mbele. Asante sana. Nipo tayari kwa dua.
Sawa, kingine muombe Mwenyezi Mungu ili kusudi aweze kukuongoza katika njia ya wala waliowanemesha na sio katika njia ya wala waliowakasirikia.
Habari za saizi, poleni na majukumu. Tuko hapa kwa ajili ya kuwashukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kazi hii. Mwisho wa kazi hii ni mwanzo wa kazi nyingine. Pia tunaomba radhi kwa sababu kwenye hii kazi iliyoisha kuna baadhi ya matukio hayajafanikiwa kufika mwisho. Ni changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kwa sababu tumejaribu sana kuforce, ndio maana tulikuwa tunachelewesha hata kupandisha. Sawa, kwa sababu ya unaelewa, sisi ni binadamu, kuna kuumwa, kuna moja mbili tatu. Sawa, na kila mwanadamu ana mambo yake. Kwa hiyo kidogo yakawa nje ya uwezo wetu. Tumejaribu kuyasolve lakini ameshindikana, imetulazimu tu tufunge tufike mwisho. Kwa hiyo matukio yaliyofika mwisho ni hayo ambayo hajafika mwisho, mtusamee, lakini sio kwamba itakuwa ni zoezi endelevu, hapana. Kwenye kazi mpya ambayo tunakuja nayo tumejipanga kidogo, kwa sababu tumejua kabisa tunafeli wapi, tumezingua wapi. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kwenye kazi hii mpya hatutarudia tena yale makosa ambayo tu, yani sio nisemeje, ambayo tu yamefanyika kwenye hii kazi ya watu wabaya. Ila tu tunachowaomba jamani, mtupe sapoti yenu. Sapoti zenu ni muhimu sana katika kazi yetu. Sisi ni vijana wenu, tunapambana usiku na mchana, tunahangaika kwa ajili tu ya kuwaletea burudani. Tunawaomba sana, tunawaomba sana, msitukatie tamaa.
Kazi yenyewe inaokuja ni kama hii. Hapo mjomba mwenyewe simuelewi. Sawa, kwa sababu analeta anasema mimi na kipaji cha kucheza mpira na kipaji cha mpira. Wewe nataka nitoe kafara ili kwenye mpira hao anapata namba. Atacheza sana, siendi.